Na wahariri wa habari, sio wanachama wa ACT Wazalendo. Asanteni sana na imani tumeelewana. Tutakuja katika raundi ya tatu. Raundi hii sasa tutachukua maswali matano na ndiyo yatakuwa ya mwisho. Karibu sana.
Asante. Mimi ni David Ruikiza Runyagira, ni mhariri mkuu wa Wasafi. Swali langu lina A na B na C, lakini kwa ufupi ufupi sana. A, umezungumza hapa kwamba wakulima wa pamba bei imeshuka sana. Wenzako wa CCM walisema wewe na wenzio mlipotosha Rais Magufuli mpaka bei ikashuka. Nataka ijue kwa nini mlipotosha, na je, kwa nini tena kwa sasa inaonekana imeshuka kama kuna mabadiliko hapo. La pili, kwenye mgogoro wako wa swala la sukari,
La kwanza ni kwamba
okay, nitaka niliweke vizuri kama kulielewa. La pili, kwenye mgogoro wa sukari, wakati ukisimama na hoja yako ya sukari, wenzako kwenye chama hicho ulichotoka walisema unawatetea watu ambao wamepewa dhamana ya kuzalisha sukari, lakini ndio hao hao wanafanya sukari ipotee kwa sababu wao ndio wenye vibali vya kuagiza sukari, na wakasema umenunuliwa. Natamani kujua kama mgombea urais unanunuliwa kwa shilingi ngapi. Na la mwisho ambalo ni jepesi sana, unawatetea watu ambao ndio wanaweza wakasababisha pia ukosefu wa sukari kwa sababu wao ndio wamepewa vibali vya kuleta sukari ikiwa imepungua. Kwa hiyo walitem kwamba umenunuliwa. La mwisho ambalo ni dogo sana, katika mazungumzo yako yote na mahali sijakuelewa vizuri au sijakusikia vizuri kuhusiana na ugumu wa maisha unaoendelea ambao unalalamikiwa na vijana. Ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hizo pesa ambazo vijana wanasema zimepotea mtaani, ukutuonesha zitapatikanaje?
Asante sana mhariri kutoka Wasafi. Nakuja tena na upande huu. Swali kwa ufupi tafadhali.
Mimi naitwa Saleh Mohamed, natoka Mwanahalisi. Uchaguzi ni ushindani. Ikitokea haujashinda na ukateuliwa kuwa mbunge wa taifa, utakubali?
Asante sana. Saleh Mohamed kutoka Mwanahalisi. Mkono, mkono. Upande huu hakuna. Okay. Karibu sana.
Yes, naitwa Elias Msuya kutoka Jamii Forums. Maswali mawili. Kwanza, katika orodha yako hapa kwa nini unagombea hujazungumzia swala la ajira kwa vijana, utaitatua vipi? Na kuna shida kubwa ya uhuru wa maoni na vyombo vya habari, kuna shida kubwa. Hujaeleza katika orodha yako, nimeipitia hapa sioni. Swali la pili, mwaka 2018 ulituhumiwa kumiliki ekari 1000 mkoani Morogoro, kijiji kinaitwa Gala, na ulipoulizwa na waandishi wa habari ukasema huo ni uzushi, lakini habari ziliendelea kuandikwa. Naomba kujua hilo shamba bado unalo?
Asante sana. Mkono. Swali, waandishi, wahariri. Haya. Tunatoa tena nafasi ya maswali mawili kwa mgombea mwenza. Kama kuna mtu ana swali kwa mgombea mwenza. La kwanza,
Pili.
Hakuna. Asante sana. Tunarejea Mheshimiwa Mpina, bila shaka umesikiliza maswali hayo kutoka Wasafi, kutoka Jamii Forum na Mwanahalisi. Karibu sana kwa majibu.
Swali la kwanza nadhani limeulizwa na David Rweikiza kama sikosei, na alikuwa na maswali mawili. Moja, wakulima wa pamba, kwamba unatuhumiwa kwamba ulimpotosha Magufuli na bei ya pamba ikashuka. Kwanza taarifa hizo zilikuwa ni upotoshaji mkubwa sana. Mheshimiwa Magufuli mpaka mwaka wa 2020 kama sikosei, ambako pamba iliuzwa kwa bei ya shilingi 2500 kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa maana ya bei ya pamba iliuzwa kwa bei kubwa katika kipindi cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambako ilipanda 2000 na sehemu zingine ilifika mpaka 2500. Kwa hiyo sio 500 kama hiyo ambayo waziri alizungumza pale kwenye mkutano ule wa hadhara. Kwa hiyo bei ilipanda. Lakini la pili kwamba bei ilipanda, na akasema kwa hiyo kwamba Magufuli ni mshauri. Alafu mimi nilikuwa waziri wa mifugo na uvuvi wakati huo, yeye akiwa naibu waziri wa kilimo. Kwa hiyo ina maana hata sikuwa kwenye chain ya Magufuli swala ambalo linalohusu kilimo.
Mshauri
Lakini kama nilikuwa mshauri mzuri wa Magufuli, maanake pia nilimshauri amteue Bashe kuwa waziri wa kilimo. Mbona hilo sikupongezwa? Maanake pia nilimshauri pia hata kumteua Dr. Samia Suluhu Hassan awe makamu wake. Mbona hilo sikupongezwa? Mbona ninaambiwa tu haya ambayo ni mabaya? Kwa hiyo kama nilikuwa mshauri mzuri wa Magufuli, basi hata kuwepo wao kwenye nafasi hizo nimeshiriki, walitakiwa pia hilo kulibainisha. Lakini hata kama ni ushauri basi wa kwangu, kumbe Magufuli nilimshauri mimi kuhusu bei ipande, basi nilikuwa mshauri mzuri, kwa sababu bei ya pamba wakati anaingia Dr. John Pombe Joseph Magufuli ilikuwa imepanda panda, ikawa inafika maeneo mengine 1000, wakati mwingine inafika 1200, na ambayo ikaja ikapanda mpaka ikafikia hiyo shilingi 2500. Maana kama ilikuwa ni moja ya ushauri wangu, pia na wenyewe ulikuwa ni ushauri mzuri, ulikuwa wa kupongezwa. Lakini swala la kusema shilingi 500 kwamba ilikuwa ni upotoshaji tu, na ni aibu sana kwa waziri wa serikali kusimama mbele ya wananchi kusema uongo.
ikafikia shilingi 500
Na ndio maana wananchi kwenye mkutano huo walimzomea huyo waziri, kwa sababu alikuwa anazungumza jambo la uongo, kwa sababu bei hizi wanazijua wananchi, sio swala la Mpina wala sio swala la waziri wa kilimo. Jambo la pili, unazungumzia swala la mgogoro wa sukari, ni hilo mgogoro wa yes, kwamba wewe ulionekana kwamba unawatetea waagizaji wa sukari, wakati hawa ndio wanaosababisha sukari kupotea. Mimi niliandika siku hiyo, natoa yale malalamiko, niliandika kurasa 45 za kuhusu jambo hilo. Wakati naenda mahakamani niliandika kurasa 78 za kuelezea hilo tukio la namna serikali ilivyoenda kuagiza sukari nje ya
nchi kwa kukwepa
kwa kuvunja sheria za nchi. Moja, sababu ya kwanza, sheria ilikuwa imewapa wenye viwanda mamlaka za kuagiza sukari ya gap sugar, yani sukari, pengo la sukari inapotokea nchini wao wanaagiza, wao wenye viwanda, na ile iliwekwa ili kudhibiti uagizaji holela wa watu wengine, kwa sababu wenye viwanda ilikuwa ni rahisi kuwasimamia. Ndio sheria ilivyokuwa inataka. Kwa hiyo haikuruhusu mtu mwingine ambaye hana kiwanda kuagiza sukari nje ya nchi. Hilo moja. Waziri akatoa vibali akawapa watu ambao si wafanyabiashara wa sukari, wengine wana biashara za stationery, wakapewa vibali vya kuagiza sukari, wakati na wengine wauza simu, si wauza chakula, akawapa vibali vya kuagiza sukari, wakati sheria inasema waagize wenye viwanda, na wakati huo sheria ilikuwa haijarekebishwa. Lakini pia wakati huo gap sugar inatangazwa, ilikuwa kujiridhisha, je, aliyesababisha kuadimika kwa sukari ni waagizaji wa sukari au ni bodi ya sukari? Vibali vilitolewa lini? Vibali vilitolewa Januari na Februari. Sasa ni lini mtu aliyepewa kibali Januari hiyo hiyo alete sukari? Na kwa sababu nilikuwa na vielelezo vyote mkononi, kuanzia siku kibali kimetolewa na huyu mtu amepewa siku ngapi. Ukipewa vibali unapewa na siku pale. Watu hawa wamepewa vibali vya siku 90. Alafu
Asante, twende kwenye swali jingine tafadhali.
wanalaumiwa kwanza kwamba hawajaleta sukari, wakati hata vibali vyao vya kuagiza sukari havijaisha. Yaani wewe umenipa mimi mkataba wa siku 60, wa siku 90, imeandikwa kwenye kibali.
Siku 90. Siku 15 unalaumiwa kwa kutokuingiza sukari. Sasa wapi na wapi unasema wewe, kama unavyosema kwamba ulisema kwamba wewe umenunuliwa. Lakini lingine ni nini? Lingine ni kuruhusu. Tulikuwa na gap sugar iliyokuwa imekuwa declared ni tani 100,000 tu. Waziri ametoa kibali cha tani 410,000 kinyume na uhakiki wa gap sugar iliyotakiwa kuletwa. Sasa hiyo ziada ya tani 310,000 utaipeleka wapi? Maana yake ni nini? Kwa sababu wenzetu kule wanazalisha kwa teknolojia ya juu na viwanda ni vikubwa. Maana yake wazalishaji wa sukari hapa na wakulima wa miwa wote hawatauza miwa yao kwa sababu hakuna soko la miwa. Na ndicho kilichotokea mwaka jana, kulikuwa na mgogoro mkubwa sana. Utaiuza wapi hiyo sukari tani 310,000? Ukitaka kuiuza hiyo, maana yake tani yako ndani ya nchi tani 310,000 hazitauzwa, badala yake unauza sukari ya nje. Sasa ni nani aliyekuwa anawapigania Watanzania? Sukari ikapewa mpaka msamaha wa kodi ambao haukufika hata bungeni. Lakini inapofika hapa nchini inauzwa kwa bei sawa na ile kodi ya ndani inayolipa na ile sukari ya ndani inayolipa kodi. Mwisho wa siku na mambo mengine, kwa mfano ile sukari imepotea, sukari imepotea. Sukari imepotea kwa sababu gani? Kwa sababu labda ule muda wa kutoa vibali ili sukari ije katika kipindi kile cha gap sugar, kibali hakikutolewa.
Shukrani sana Mheshimiwa Mpina.
Kwa hiyo nimalizie kidogo.
Twende kwenye swali la shamba lako la Morogoro.